Kwa habari za michezo,
Aruna Aka Chama.
burudani,
Nahamia Simba Sports Club. Asante.
uchambuzi makini kutoka kwetu,
Ndio mpira kuna muda unapata mko juu, muda mwingine.
usajili.
Meddie Kagere.
Hakikisha umebonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante sana. Yes, ebana, ule mchezo wa kirafiki kati ya mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania Bara Simba Sports Club dhidi ya KMC umeweza kumalizika na huu unakuwa ni mchezo wa pili ambao Simba Sports Club wameweza kuupiga ndani ya siku moja mara baada ya kushuhudia asubuhi majira ya saa 3:15 akicheza dhidi ya Transit Camp na hatimaye jioni majira ya saa 10 wakaweza kucheza mchezo mwingine dhidi ya KMC Wanakino Boys ambao nao jana walikuwa na mchezo dhidi ya Dar es Salaam Young Africans na kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Yanga, na leo wakawa na kibarua dhidi ya mabingwa watetezi Simba Sports Club katika viwanja vya Mo Simba Arena vinavyopatikana Bunju, maeneo ya jiji la Dar es Salaam. Lakini kama tulivyoweza kushuhudia, mwalimu Sven Vandenbroeck aliweza kufanya rotation kubwa ya kikosi kutokana na kile ambacho kilikuwa kimecheza asubuhi na kuweza kuwapatia baadhi ya nyota nafasi ya kuweza kuitumikia klabu ya soka ya Simba katika mchezo huu wa kirafiki, na mabadiliko hayo yaliwapa nafasi nyota wengine ambao walitumika kidogo katika mchezo wa asubuhi, lakini pia wale ambao hawakucheza kabisa wakaweza kupata nafasi katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Sasa tutizame kikosi ambacho kilishuka dimbani majira hayo ya saa 10:15 hivi majira ya jioni. Golini alikuwepo Aishi Salum Manula, upande wa kulia alicheza Haruna Shamte, upande wa kushoto alicheza Gadiel Michael Kamagi, lakini Sergio Pasco wao akaingia kwenye kikosi. The same kwa Kennedy Wilson Juma ambaye akupata nafasi katika mchezo wa asubuhi akaweza kupata nafasi katika mchezo huu dhidi ya KMC Wanakino Boys. Lakini pia namba 6 alicheza Jonas Gerard Mkude akisaidiana na Hassan Dilunga HD katika eneo la kiungo, sambamba akicheza na Luis Jose Miquissone upande wa kushoto, Shiza Ramadhani Kichuya akicheza upande wa kulia, Saida Hamis Ndemla akicheza dimba la juu, John Raphael Bocco akaweza kumaliza kama striker na ndo alikuwa nahodha wa mchezo, na hicho ndicho kilikuwa kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Wakati kwenye bench alikuwepo Ibrahim Ajib Migomba, akawepo pia Mohamed Hussein Zimbwe Junior alikuwa kwenye bench, Francis Kahata Nyambura alikuwa kwenye bench pia, sambamba na Cyprian Kinda mdogo yule ambaye kama tunavyomjua amepandishwa akitokea Simba B katika klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo hao ndo nyota ambao walikuwa bench katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba ambacho kilikabili KMC, mchezo ambao umemalizika kwa Simba kuweza kuibuka na ushindi wa mabao 3-1. KMC ndo walikuwa wa kwanza kuweza kupata bao kipindi cha kwanza, Charles Lanfia akiandikia KMC bao kabla ya John Raphael Bocco nahodha kuweza kuisawazishia klabu ya soka ya Simba. Lakini pia kipindi cha pili kilipoanza, krosi safi ya Ibrahim Ajib Migomba ikamkuta tena John Raphael Bocco ambaye aliandikia Simba Sports Club bao la pili na bao la uongozi katika mchezo. Lakini baada ya hapo John Raphael Bocco aliweza kuiongoza Simba. Baadaye Ibrahim Ajib Migomba akaweza kuiandikia Simba bao la tatu na la mwisho na kuifanya mchezo uweze kumalizika kwa idadi hiyo ya mabao 3-0, Simba ikiweza kuondoka kifua mbele kwa ushindi huo wa mabao 3-1 kama jinsi ambavyo ilikuwepo. Lakini baada ya kumalizika, kabla ya kumalizika kwa mchezo huu, kuna taarifa ambazo sio nzuri ambazo hizi zinamhusu kiungo mkabaji wa klabu ya soka ya Simba. Hapa namzungumzia Jonas Gerard Mkude ambaye amepata injury mara baada ya kugongana na mchezaji wa KMC katika mchezo huu ambao ukiweza kuendelea. Hasa kiungo wa Simba Jonas Gerard Mkude amelazimika kukimbizwa hospitali na gari la wagonjwa yani ambulance mara baada ya kuumia uwanjani katika mchezo wa kirafiki dhidi ya KMC uliofanyika leo kwenye uwanja wa Mo Simba Arena uliopo Bunju jijini Dar es Salaam. Kiungo huyo alionekana akilalamika maumivu ya bega baada ya kugongana na mchezaji wa KMC wakati wakiwania mpira katika mchezo huo wenye ushindani mkubwa na ambao ulikuwa KMC wakitumia nguvu nyingi sana kwa ajili ya kuwakabili nyota wa klabu ya soka ya Simba. Kipindi cha pili, wakati timu hizo zikiwa sare ya bao 1-1, ndipo Mkude alionekana akianguka chini wakati akiwania mpira, jambo lililomlazimisha mwamuzi Said Pambalelo kusimamisha mpira ili kuruhusu apewe huduma ya kwanza. Madaktari wa Simba waliingia uwanjani na kumpatia huduma ya kwanza kisha kumbeba hadi nje ya uwanja.
ambapo waliendelea kumpa matibabu huku Mkude akionekana kugugumia kwa maumivu makali kutokana na injury hiyo ambayo alikuwa amepata. Baada ya dakika takriban 5 kupita, ndipo madaktari wakaita gari la wagonjwa lililokuwepo uwanjani hapo na kumchukua mchezaji huyo na kumkimbiza hospitali mara moja kwa ajili ya kupatiwa huduma zaidi. Taarifa zaidi zitaendelea kutolewa kutokana na updates za injury ya Jonas Mkude, na hizi zitatolewa na daktari wa Simba ambaye atakuwa anamfuatilia zaidi Yasin Gembe, ambaye ndiye aliambatana naye katika gari hilo la wagonjwa na kumpeleka hospitali kwa ajili ya kupatiwa huduma zaidi. Hii ndio taarifa ambayo imetoka wakati kipindi cha pili kikiendelea, na tumeweza kuona sio taarifa nzuri sana kwa upande wa Simba kutokana na jinsi ambavyo ni injury kwa Jonas Mkude, lakini pia ni blowout kwa mwalimu Sven Vandenbroeck, kwani ndo kwanza kikosi kimeanza kucheza michezo kwa ajili ya kupata ile fitness, na Mkude anaonekana kuwa ni mchezaji muhimu sana kwenye kikosi sambamba na nyota wote, inapendeza wakiwa fit, lakini ndio hivyo, ni changamoto za kimchezo, na ukizingatia wachezaji walikuwa hawana match fitness. Kwa hivyo kwa aina ya mchezo kama huu ambao ulikuwa unatumia nguvu nyingi sana, inakuwa ni rahisi kwa mchezaji kuweza kupata injury kutokana na changamoto hizo za matumizi makubwa ya nguvu kwa baadhi ya nyota ambao walikuwa wanawakabili nyota wa klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Kwa hiyo so far hii ndio taarifa ambayo nimeweza kukusogezea, lakini kama nilivyokusogezea awali, matokeo hayo ya mchezo, Simba imeweza kuibuka na ushindi wa mabao 3-1, na ulikuwa ni mchezo ambao watu wengi wameufuatilia sana, ambao walijitokeza katika viwanja vya Mo Simba Arena vinavyopatikana Bunju pale jijini Dar es Salaam, mashabiki wakifurika, japo hakuna sehemu ya mashabiki kukaa, lakini pembezoni mwa uzio kule mashabiki wanaonekana wakiwa wengi na wakifuatilia kwa karibu mchezo huu kati ya Simba dhidi ya KMC. Lakini kikubwa kilichokuwa kinafanya mchezo uweze kufuatiliwa ni kwa sababu Dar es Salaam Young Africans na KMC waliweza kucheza na KMC wakapata ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Yanga. Kwa hiyo walikuwa mashabiki wengi wanataka kufahamu endapo KMC wataweza tena kuifunga Simba kama jinsi ambavyo walifanya kwa Yanga. Kwa hiyo ulikuwa ni mchezo ambao una tension, mashabiki wengi wanaofuatilia wakitaka kujua ni jinsi gani ambavyo matokeo ya mchezo huu yatakuwa, lakini mwisho wa siku Simba akaweza kuibuka na ushindi huo mnono kabisa mabao 3-1. Lakini pia ni chance kwa mwalimu Sven Vandenbroeck kuweza kukitizama kikosi chake wakati ambapo ligi inatarajiwa kurejea ndani ya siku chache ambazo zinaweza kuja. Kama tunavyofahamu, weekend inayokuja ligi itaweza kurejea na tutashuhudia michuano hiyo ikiweza kurejea kwa mara ya kwanza mara baada ya kusimama kwa takriban miezi mitatu kwa ajili ya kuchukua tahadhari ya maambukizi ya virusi vya ugonjwa wa corona. Lakini pia itakuwa ni namna sasa ya mwalimu kuweza kugain ile momentum ya kupata ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara ambao wana Simba wana hamu ya kupata mapema kama ilivyo. Lakini pia tumeweza kuona rotation ya kikosi jinsi ambavyo imefanyika, na huu ni utajiri wa kikosi tunaweza kuuita ndani ya klabu ya soka ya Simba ambao wameweza kucheza mechi mbili ndani ya siku moja, lakini vikosi vikiwa tofauti, lakini pia aina pia ya uchezaji ikiweza kuwa tofauti. Tumeweza kushuhudia mabadiliko katika pande zote kuanzia eneo la goalkeeping mpaka eneo la ulinzi, eneo la kiungo, la pia eneo la ushambuliaji, kukiwa na idadi ya nyota ambao hawakucheza asubuhi, lakini pia wakaweza kupata nafasi ya kucheza mchana. Hakuna nyota ambaye aliweza kupata nafasi ya kucheza asubuhi kwenye kikosi cha kwanza na ndio huyo huyo nyota ameanza katika kikosi cha pili dhidi ya KMC, sambamba ambaye ametumika kwenye michezo yote miwili na muona Ibrahim Ajib Migomba ambaye yeye alipata nafasi ya kuingia substitution kwenye kipindi cha pili cha mchezo wa kwanza dhidi ya Transit Camp, lakini pia kwenye mchezo huu akaweza kupata nafasi ya kuweza kucheza. Kwa hiyo ni Ajib mwenyewe ambaye ametumika, lakini kuna nyota wengine ambao hawajatumika kabisa kama Francis Kahata ambaye hajapata nafasi ya kucheza leo, lakini kina Clatous Chama bado hawajagain ile fitness kama ambayo walikuwa nao hawa nyota ambao wamefanya mazoezi kuanzia ile siku ya kwanza ambapo serikali iliweza kuruhusu shughuli za michezo ziweze kuendelea. Kwa hiyo kadiri muda jinsi ambavyo unakwenda, timu inatengeneza ile momentum ya ushindi, lakini pia ile match fitness nafikiri wachezaji watakuwa wamegain. Lakini pia kitu kingine ni Ajib kuweza kufunga goli, lakini pia kutoa assist ni kitu ambacho wanasimba wengi wameonyeshwa kufurahishwa nacho kutokana na zile kelele nyingi ambazo zilikuwa zinamwandama Ibrahim Ajib kabla ya ligi kuweza kusimama na jinsi gani ambavyo amekuwa akipoteza nafasi chini ya mwalimu Sven Vandenbroeck. Kwa hiyo kutoa kwake assist, lakini pia kufunga bao la ushindi ndani ya Simba Imempa Ajibu ile mileage ambayo pengine itamwamsha mwalimu Sven Vandenbroeck na aanze kumpatia nafasi katika kikosi cha kwanza cha klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Lakini so far mchezo ndo umemalizika kwa staili hiyo, Simba wakiibuka kwa ushindi wa mabao 3-1. Lakini taarifa nyingine ambayo sio nzuri ni Mkude kuweza kupata injury, na tunasikilizia kutoka kwa daktari wa Simba Yasin Gembe ambaye ndiye ameambatana na Mkude kutupa taarifa zaidi juu ya maendeleo ya Mkude. Hem, nipe comment yako, unazungumziaje michezo miwili ndani ya siku moja kwa Simba?
Hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.